Leo kuna watu watakula viboko. Viboko. Wapo leo watakuwa wanakula viboko. Kwa maana hii ni tabia mbaya. Na najua kuna watu wasema you act okay. Ukosewe kesho hutasema you act okay. Ukosewe kesho kutwa hautasema you act okay. Alafu uje ufanye kwa kitu kadogo tu. Utadhani sijui nilipuliwa. Asa ndo tabia ya Jombaz, na WAMJOMBAZ anasema imemchosha, kwa maana Jombaz ana tabia ya kulimbukiza mambo moyoni bila kuyazungumzia, alafu asubiri tu wakati fulani alipuke tu. Akiulizwa mbona uko hivi, anaanza sasa kumhesabia makosa. Wajua last week, wajua last month, wajua hata last year, wajua hata sijui nini, mimi nimekuwa nikikuvumilia, unajua mpaka unashindwa sasa. Hizi siku zote nilikuwa nimekukosea, mbona usemi? Hizi siku zote ambazo umeona kwamba sifanyi vile ambavyo unataka, mbona ulikuwa husemi? Sasa leo hii wafanya kulipuka. Ndio nakuelewa vipi? Ndio walalamika ama ndio waeleweka vipi Jombaz? Sasa WAMJOMBAZ anasema tabia hii imemchosha, ni wakati wa Jombaz aweze kwenda kubadilika, kwa maana haelewi ni kwa nini alumbukize mambo moyoni bila kuyazungumza, alafu from nowhere analipuka tu na kuanza kumpatia msururu, sio wa mwamba, msururu wa malalamishi. Oh hili, oh lile, oh lile. Yani itakuwa kesi mpaka kitambo kesi ikiisha, hata wewe kusikiza umechoka. Na najua pia nani uko na hiyo tabia, pia wewe tunakujua. Hebu rafiki niambie, such a person, mtu kama huyu hata yani mnasaidiana vipi? Yani hata vyawaje? Ani wafanyaje? Yani wewe mtu uko na yeye ukimkosea hasemi, yeye yajaza moyoni. Umkosee leo, unajifanya Wapo wanajifanya hata kama hawakuona. Oh hiyo. Siku ya pili ufanye lingine. Wewe. Ya tatu ufanye lingine. Haongei, lakini utakuja utafanya kitu kadogo. We. Grenade. Grenade lenyewe lita explode. Hasa hapo ndo kesi inaanza. Kesi ya sio kosa moja bali msururu wa makosa. Huwa mjomba anasema limemchosha. Jomba zabadilike. Ama mnamwambia namna gani?